Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iko kitu nataka kuongea hapa, kama itakuudhi naomba msamaha, kama itakufurahisha alhamdulillah. Mimi kama Muislamu, unaona hii pale imecover hiyo black hivyo, kwa sababu hii mwanamke alikuwa uchi na tena alikuwa mbele ya watu 300 na kitu, akidance pale na akijionyesha naoga. So kitu nataka kuongea kwa hii video hapa, huwezi pata Muislamu subhana, Muislamu anafanya vitu kama hizi, vitendo kama hizi huwezi pata kwa Muislamu. Hata kama tuko nyuma na masomo, hata kama tuko na nyuma ya kuongea, hata kama tuko nyuma ya kutravel, lakini huwezi pata Muislamu anafanya vitu kama hizi mbele ya watu. Na kitu nataka kuongea tena muhimu hapa, sana sana hao madada zetu wanaolewa nje ya nchi, wanaolewa na wazungu. Nimeona hapo kwa TikTok sana, wako na nyege sana, inaonekana wanaume wao hawatosheleshi, kwa sababu vitu wanakuja kufanya hapo kwa TikTok ni vitu ya aibu. Wako na nyege sana, na unajua kama uko na nyege umekosa sex, inaweza pia wewe akili yako akili ruke, inaweza kuwa ukuwe na stress, inaweza kuwa ujiue, unaweza kuwa ujielewi, unaweza kuwa unatukana watu saa yote, unaweza kuwa na hasira saa yote, unaweza kuwa na behave vile vitu tofauti. Kwa sababu unakosa sex, na hiyo sex ukikosa sana akili inaruka. So, alaikum salam. So kulingana na huyu dada bila alikuwa anafanya hizi vitu kwa life ya Big Daddy, hii si mzuri, hii ni uchafu zutu, hii ni uchafu tupu. Na hiyo uchafu kama hizi lazima tukataze watu. Hii mambo ya kuoa wazee wacheni, mambo ya kuoa wazungu wacheni, ambayo watekelezi tabia zenu, watekelezi feelings zenu. Hizi ni tabia za nyegi, hizi si kusherekea, hizi ni tabia nyegi. Pesh kitu ulifanya hapo, mimi sijafurahia. Wengine wamefurahia kwa sababu wameona uchi yako, wengine wamejinyonga nao, wengine wamefanya chochote wanataka, lakini hii ni uchafu wanafanya. Hii ni uchafu 100%. Nyege tupu, hii ni nyege classes, nyege na kusumbua.